Vumilangankane, vumilangankane, vumilangankane.
Siku umekuwa mnene sana, naona giza, maumivu, maumivu.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu Malumbani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu Malumbani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa. Karibu baba.
Asante. Huyo mdogo wako yuko wapi?
Suzana hayupo, katoka kaenda dukani.
Shangazi yenu alikuja hapa eh?
Shangazi bwana kaja. Na shangazi kikubwa kilichomleta hapa amekuja kutuambia kuhusu mila. Maana alituuliza baba yenu kawafanyia mila yoyote? Tukamwambia hapana. Alifoka sana na alisisitiza mno kwamba lazima tufanyie mila. Kwani baba ina umuhimu sana eh?
Mimi tumeongea sana kwenye simu. Kaniletea maneno yake hayo na akaniambia nitakuja huko huko kwako. Ndio maana nikauliza hivyo. Yeye mpaka ang'ang'anie nyinyi mfanyiwe mila, mfanyiwe tambiko, yeye namhusu nini? Azae wake, wa kwake si anao, kwa nini hawafanyii? Mpaka aje awafanyie nyinyi. Sasa hili swala mimi limenikera. Na siku nyingine akirudia shangazi yenu, atamtia bakora. Nyinyi swala la ulinzi, sijui mila, sijui nini, mimi nayajua hayo kuliko hata wao. Na mimi ndo kiongozi wa ukoo huu. Na wao wenyewe wanajua. Kwa nini sijawafanyieni wanangu? Sitaki. Kama ni ulinzi, dume la kosi lipo. Nitawalinda wanangu pamoja na mimi mwenyewe. Sasa ninachosema, siku nyingine akija hapa shangazi yenu, mwambieni hizo mila zake aondoke nazo. Baba akasema hataki. Yeye anataka kuleta mambo ya ujeuri jeuri na ujinga ujinga. Mimi sitaki. Na dume la kosi lipo tatulinda mimi na nyinyi wanangu.
Basi hakuna tabu baba, kama umesema dume la kosi lipo, sisi tuna shida gani na dume la kosi tunalo ndani? Imeisha.
Hadija, sipendi ile tabia kunikia vile sufuria vile. Kila siku nakwambia unaposonga ugali mwiko osha, hawana hata maji hujaweka, sufuria imeng'ong'ona vile manake nini?
Mama bana, nitaliosha baadaye, sasa hivi nimechoka.
Yeye tena.
Hodi wenyewe.
Karibu. Vipi, mnafahamiana?
Ndiyo mama, lile tukio la kutambuliwa mimi na nyoka, muda nakimbia nilikutana naye njiani.
Sawa sawa. Jagali jagali vipi tena?
Samahani, na maongezi kidogo. Naomba tuongee samahani.
Eti eh? Nikirudi sitaki nilione ile sufuria ile.
Melissa mwanangu, nimekuita hapa tuongee. Mimi ni mama yako mdogo. Naomba wewe unanisikiliza. Hujui mimi ni mama yako kabisa. Eh? Wewe ni mtoto wa dada yangu, ni mwanangu. Mimi muda ule sijakuelewa kabisa. Halafu umeonyesha dharau. Eh? Mwanangu, tumekulea sisi wenyewe kwenye mikono yetu. Hata kama unaona kuna kitu hukielewi, vuta subira, ongea na mimi mama yako mdogo vizuri. Lakini unaonyesha kwamba dharau ni kwamba dadangu ndo namheshimu kuliko mimi. Au na dada naye unamdharau hivyo hivyo, ni kwa sababu gani? Umejikuza mwenyewe. Sisi tunapofanya haya matambiko ni ulinzi kwenye familia yetu, na toka tukue sisi tunafanya matambiko mwanangu.
Mamdogo, kinga gani mnayozungumzia nyie? Eh? Mnachokifanya nyie ni uchawi peke yake, ushirikina, sio kinga. Sijui umenielewa mamdogo. Mimi sitaki ya mambo mnayoyafanya, alafu kitu msichokijua nyie, huko kijijini mnaongelewa, yani mnaongelewa kwa mabaya, mnaongelewa kama nyinyi ni wachawi, na mimi sipingi hilo.
Hamuyasikii kwa sababu hamtembei. Mimi ninayetembea nasikia mengi, nafanya kupuzia tu na kushauri, alafu naniambia mimi nazidi kukosea na kudharau. Mimi nakudharau kipi hapo jamani? Wakati nakwambia ukweli.
Mwanangu, unavyoongea hivyo unakosea. Unajua tunamiliki mzimu mkubwa sana wa nyoka, na ndio maana kila mwezi tunafanya matambiko. Unashangaa nini? Mtoto mdogo lakini husikii.
Mzimu wa nyoka? Sasa kama mnamiliki mzimu wa nyoka kwenye familia yenu, si ndio uchawi naoongelea mimi? Uchawi tosha huo jamani. Usitaki kuniaminisha hilo jamani. Mama mdogo, tokea ufikie umri huo bado unadanganya. Unataka kuniaminisha uongo? Siwezi kuamini kama nyinyi mnamiliki nyoka kwenye hiki kijiji, na sijawahi kusikia kama kuna nyoka wa maajabu, kuna nyoka wa mizimu. Sitaki kuamini. Na tena, kwa hiyo nyinyi mkikaa na Jamila mnanyongelea eh? Mnatumana mje mnioji maswali eh? Sitaki kunyongelea. Na sitaki uongo na usiniaminishe uongo, kwa sababu mama yangu hajawahi hata siku moja kuniambia kama yeye anamiliki nyoka. Niachege mimi.
Watu wazima wakiongea mwaga mnaelewa. Sasa ukija kukutana na mambo ndio utajua sasa. Ulikuwa hujui.
Yule ni mwanao.
Yule binti yangu, binti yangu kabisa, nimemzaa mwenyewe. Najua wewe huwezi kumfahamu kwa sababu yeye si mkazi wa hapa. Ndio kwanza na miezi 6 tu kamefika.
Mimi kilichonileta Jagali mpaka kufika kwako, kuna kitu ambacho kimenipa kipapayungu kwenye moyo wangu. Tulikwenda kwenye kimbaru.
Kabla hujamalizia, taarifa zote mimi ninazo na kutaka kuyaamini hayo.
Naamini kabisa kama wewe ni kiongozi bora saizi. Sawa.
Sasa sikiza nikwambie, majibu mlioyapata na nyoka mliyemuona, sisi ndio tunamhitaji. Tena tuna umuhimu naye mkubwa sana kwenye kazi zetu za usiku. Na hili swala lishughulikiwe na wewe Jagali Jagali, Mzee Kitumbi pamoja na Bidodo. Na hao wote hao, kila mmoja nitaongea kwa wakati wake ili msimame katika hili. Ila wewe kesho inabidi twende kwenye msitu wa Ngapa.
Sawa.
Chatu oh, chatu eh eh, chatu oh oh.
Alau bamuna samu kama wanakaji wa unjau babasu. Kama wanajifanyi wao yao. Akana kakaizani. Lazama amamu na kaju wao talayu talayu talayu. Wao kama wanakanjao mama nakambayu babasu. Hajafanyi majani. Wao anakatayu mamu tamalundalu. Atakamu jao yako. Wao kama hajafanyi mama jao basi bau mazao sabu.
Uko amani hakuna kijijini kwetu.
Nyakindole, Nyakindole, nini tatizo? Dada? Ya Rabbi, nini nifanye sasa? A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata rahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Nyakindole, Nyakindole.
Sikiza nikwambie binti yangu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea katika kijiji hiki mimi nisipate taarifa. Hata hili swala ambalo wewe limekutokea mimi ninafahamu, na huko pia ulikokwenda, na hata hao uliowafuata nafahamu fika. Hao uliowafuata hao mimi ni washirika wangu.
Unamaanisha nini mama?
Acha nikwambie, leo nilipanga siku maalum ya kukwambia kila kitu binti yangu. Ninapokuambia hao ni washirika wangu, tuko katika shirika hili moja, katika chama cha usiku. Chama cha usiku namaanisha nini? Chama cha wachawi. Na ninapokuambia wachawi, mimi ni gwiji, gwiji la wachawi. Yaani katika wachawi wote wa kijiji hiki mimi ndio memba. Hivyo sasa nataka binti yangu na wewe nikuingize huku niliko mimi, ili nikupe kinga, usiwe na mashaka yoyote utakapoishi katika kijiji hiki. Maana hiki kijiji hiki mimi nakijua, na ndio ilipelekea mpaka mimi nikaingia katika chama cha kichawi, kutokana na hichi kijiji sio kizuri. Kwa hiyo utakapoingia huku mwanangu, hutakuwa na mashaka yoyote katika maisha yako.
Sasa mama, iko chama cha kichawi mimi naweza wapi? Ingali sijui kitu chochote wala mambo yoyote yale ya kichawi.
Acha ujinga. Si nimekwambia mimi mamako niko huku na mimi ndio mkubwa wao. Wewe wasiwasi wako nini? Nitakuelekeza kila kitu. Wewe tu kama umekubali niambie nimekubali mama. Kazi zote niachie mimi.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Ndio maana nakupenda sana binti yangu. Hujawahi kunipinga.
Nakupenda pia mama.
Chatu.
Sasa kumekucha na kumekucha. Baba,
Na baba, kumekucha tena. Kiguna njia. Huku haupo, huku haupo. Vipi?
mwanao nishakuwa tena mihangaiko. Ila baba, kuna kitu kinanichanganya. Aha, jana nilivyorudi kuna binti nilimkuta hapa. Na maelezo nilivyomhoji hoji na kumwangalia nikahisi kama amerogwa. Akaniambia hapana, mimi nimetambaliwa na chatu mkubwa, hata wewe mfupi, mrefu, mnene. Kisha babi nikamwambia we chatu.
Damelisa. Damelisa. We Damelisa. Yaani Damelisa nimeanza kuita kuanzia kule hata unisikii. Una mawazo gani ndugu yangu?
Suzana mdogo wangu, nina mengi kichwani, yani hapa nimechanganyikiwa. Vipi? Nyumbani hawajambo?
Ah, jambo tu, shikamoo.
Marahaba. Jamani wewe mtoto mbona utulii? Mguu wa wapi huo?
Sasa natuliaje nyumbani? Tena afadhali hata nilivyokutana na wewe, maana kuna kitu nataka nikuulize.
Kuna nini tena?
Kuna kijana hivi anaitwa Kisofa hapa kijijini. Hivi utakuwa unamfahamu kijana?
Kisofa?
Sasa hivi mbona nchanganya, mbona hizo stori unazozipiga za zamani, tulikuwa kipindi hiko kuna mapoli mapoli, sasa anatokea wapi? Sasa baba, naomba nijuze, hebu niambie ukweli, Chatu yupo ama hakuna? Yule kanichuza tukakundanganya danganya.
Baba, huyo binti uliyomkuta alichokwambia ni sahihi. Hata katika ujio wake wa hapa alinifuata mimi baada ya kumtokea hilo tukio. Yule mama amepata na mtihani. Katika kijiji hiki ameingia nyoka huyo anaitwa Chatu. Ni mkubwa mno. Sasa huyo nyoka ilifika mahali kwamba alimtambaa yule mama. Mama akawa na hofu, akaona bora nifike kwa mzee nikampe taarifa. Kwa hiyo kama alikuambia hivyo vitu sahihi, sio vitu vya kupinga pinga baba.
Namfahamu, lakini sio kivile. Kwani kayazua nini tena? Maana kikijiji hakipoi.
Hapo hapo. Huyo Kisofa unayemjua wewe. Wakati mimi naenda kisimani, alinisimamisha. Kunisimamisha kajimaliza, nakwambia. Oh, Suzana nakupenda, wewe ndo msichana mzuri, sijaona kama wewe, sijui nitakupa nyumba ya ulisi. Kajimaliza nakwambia, yani jana nakwambia dada, nimejiona mtu mwenye bahati. Yani hakuna msichana kama mimi mwenye bahati. Yani kanitongoza, yani maneno tunayojua yale mazuri yale ya kupa mwanamke. Kanipa jana Kisofa.
Kisofa huyu huyu kakutongoza na wewe. Yaani kakutongoza. Kakutongoza kabisa?
Ndio kanitongoza dada. Na kwa sababu tunajua hapa kijijini ana visenti senti, nikasema mtoto watu mimi nikatae niweje? Nikakubali, yani kifupi nimemkubalia.
Kwa hiyo na umemkubalia kiurahisi tu, umemkubalia tu mtoto kike, umekubali kiurahisi kabisa, umemkubalia Kisofa. Kwa hiyo unaona saini mwanaume wa kuishi naye huyo Kisofa.
Ndio dada, kwani wewe unanishauri? Hebu nishauri dadao.
Oya, ongereni.
He? We Damelisa. Ai. Sasa kibagani mimi ambacho nimekiongea jamani hapa? Yaani hasira zake nimalizie mimi. Katoka na mimi hasira yake huko, aje nimalizie mimi. He, udada vipi? Chefu.
Kweli Chatu mla watu, mvaa viatu. Amevata nini kijijini kwetu? Amekuja kumchukua mtu. Kweli baba yupo?
Mwanangu, hayo unayouliza kama una joki, lakini ukweli ni kwamba nyoka yupo. Iwe mtu, iwe kalambwa, awe yale kuku, lakini nyoka yupo. Hata wewe katika matembezi yako hayo kuwa makini, na ukibahatika kumuona haraka uniletee taarifa.
Tuna wasiwasi, wasiwasi,